Mrengo hii ya chama inaitwa DAP, hii ya Eugene Wamalwa hii. Hiyo chama ya DAP ya ile ya mbolea, ile ya Eugene Wamalwa, mimi sina shida na hiyo chama. Hiyo chama ni chama tu kama vyama vingine. Shida yangu kubwa, yule Eugene Wamalwa alikuwa waziri wa maji, maji hapa Bungoma haikupatikana. Akapandishwa cheo, akakuwa waziri wa maji, akakuwa waziri wa devolution. Akiwa waziri wa devolution, wakati Governor Oparanya akiwa chairman of Council of Governors, akatumia hiyo nafasi kutafuta World Bank, wakajenga barabara ya dual carriage kutoka Amalemba mpaka Masinde Muliro Stadium Kakamega, kapita pale. Yeye amelala usingizi. Governor yule ya Nalutiri akachukua pesa ya watu ya Bungoma akajenga dual carriage ya kilomita 7 na more than 1.2 billion kutoka hapa Musikoma mpaka hapa Kanduyi. Mbona Eugene Wamalwa hakisaidia ndio hiyo pesa ikuje ifanye miradi ya wananchi, alafu ile pesa ya dual carriage World Bank ama serikali kuu ikuje ikutujengee? Ule Eugene Wamalwa alilala usingizi. Hata kufikia hapo, wakati alikuwa waziri, Minister for Justice and Constitutional Affairs, msichana yetu ambaye alikuwa Deputy Chief Justice anaitwa Nancy Barasa akafukuzwa kwa ofisi, atalishika msichana mwingine alimapua, akafukuza kwa ofisi. Mwenye aliweka sign ya kufukuza huyo msichana wetu kwa ofisi alikuwa Eugene Wamalwa kama Minister for Justice and Constitutional Affairs. Amefika mahali amekuwa waziri wa majeshi yote ya Kenya. Hata kupromote tu Sergeant Major ya kanisa ya Salvation Army ya hapa Ekitale hakupromote, akakwama. Siko namna hiyo. Haya, mbali na pale, ule Eugene Wamalwa ambaye ndio waziri wa justice alikuwa waziri miaka 15. Ati kazi tu peke yake ndiye alilete hapa akiwa minister ya devolution, atalipeleka devolution conference huko Kakamega. Alafu ikakuwa pale devolution conference hapo, ikasemekana kuna wale wasichana wa kutoka huko Kisumu, hawatoki hapo Bungoma, wa kutoka kule Kisumu, wale wasichana ambao wanatembeanga usiku wakipiga bei, wakipata mwanaume mnapiga bei na yeye, ile wanauza sio wanauzanianga vitu gani usiku. So ati ile tu maendeleo yule governor huyo Eugene Wamalwa alilete, ati kuleta ile devolution conference, wale wasichana wakakuja hapo mpaka ikapatikana ati kulikuwa na deputy governor ya kutoka huko Kirinyaga. Ndiye alikuwa amekuja amepiga bei ni mrembo mwingine hapo kidogo, ameuzia yenye marembo wanauzanga usiku wale kutoka kule Kisumu. Mkiona namna hiyo? So huyo mtu ndio mimi nauliza yeye juzi anatembea hapa ati anataka kuwa rais wa nchi ya Kenya.